Kwanza nitoe shukurani kwa wanachama na viongozi wa BMU wote katika ukanda huu wa Mji Mwema kwa namna ambavyo wameorganize tukio hili la usafi. Lakini pia nishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo leo imewakilishwa na kamanda mmoja wa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama kwa kujumuika nasi pia. Unajua leo ni siku ya usafi ya karibia Tanzania nzima. Mheshimiwa DC anazunguka katika maeneo mengi. Inawezekana hapa bado hajafika, yupo katika maeneo mengine katika kuendelea kukagua kuhakikisha usafi Kigamboni unafanya vizuri. Lakini pia nishukuru ofisi ya mkurugenzi, watu wa mazingira na watu wa idara mbalimbali, namuona kakaangu Pongwa pale, mkuu wa division ya biashara, kwa kuja kujumuika na sisi. Sisi tumepata faraja wana Mji Mwema na tunawakaribisha sana. Kikubwa viongozi wameshazungumza, swala la usafi liwe endelevu, kwa sababu usafi ni afya. Isiwe usafi lazima kufanya mpaka waje wageni. Hata sisi katika mazingira yetu, ukiangalia hata vipeperushi vilikuwa vinatembea mtaani vinatutaja kila mtu afanye usafi katika mazingira yake. Ndio maana mimi kabla sijaja hapo nilianza kukagua mitaani huko. Nikafika mpaka hapo wakina mama ntilie, watu wa madukani, nikamwambia haiwezekani sisi tunafanya usafi kule bichi, huku nyinyi hamfanyi usafi. Kwa hiyo na wao tumewaacha wanaendelea na usafi. Lakini viongozi wa mtaa wa Ungindoni leo walikuwepo wanafanya usafi zahanati ya kwa Gwazo pale kwa ajili ya kuhakikisha maeneo yanakuwa safi, wanakata zile nyasi na mazingira yanakuwa salama. Mwenyekiti wa Mji Mwema pia naye alikuwa maeneo ya shule mpya kule Saranga. Kwa hiyo almost kila kiongozi alikuwa anawajibika katika nafasi yake ili kuhakikisha kwamba kata yetu ya Mji Mwema inaendelea kuwa safi. Kwa mimi niwashukuru kwa niaba yao, pia niwashukuru na ninyi kwa kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kujumuika na sisi pamoja kwa ajili ya zoezi hili. Naomba zoezi liwe endelevu, tukiwaita basi muwe mnatuitika kama hivi mlivyofanya.
Pia nawashukuru sana watu wa BMU ya Mji Mwema kwa kuweza kutuunganisha sisi wote hapa kuja kufanya hii shughuli ya usafi katika fukwe hizi za bahari. Lakini pili, nimeona wadau wetu wengine wa mazingira hapa, watu wa Sanamare, kikundi cha Sanamare tumekuwa tukishirikiana kwa muda mrefu. Tumeonyesha jitihada kubwa za kuendelea kutunza hifadhi za mazingira hasa katika ukanda wa bahari. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuendelee kushirikiana ili tuweze kuweka mazingira yetu yawe masafi. Lakini tuweze kutambua tu kwamba mazoezi haya ya usafi yapo kila siku za Jumamosi, lakini pili yapo kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kama hivi tulivyofanya sasa. Kwa hiyo yawe ni mazoezi yetu endelevu. Kwa mwezi huu tumekuja kufanya hapa, lakini mwezi ujao tunaweza tukafanya sehemu zingine. Lakini nyie kama wadau wa mazingira, wadau wa usafi, basi wote natakiwa tuwe tunakumbuka kwamba ufukwe wetu, ukanda wetu huu wa bahari, katika kuanzia Mji Mwema mpaka wapi, tuwe tunashirikiana na maeneo yote ambayo tutakuwa tupo, basi wote tuweze kufika na kuhamasisha jamii, kwa sababu tunachokitaka ni kwamba nyie uwe kama ni chachu ya wengine kuwaelimisha kwamba tufanye mazingira yetu yawe safi. Lakini pili ni ya kutoa elimu wale watu wa BMU, tuendelee kutoa elimu kwa sababu hatuwezi kila siku kama hivi leo tumeokota taka nyingi, alafu unakuja tu kesho unakuta tena zingine zimejaa. Kwa hiyo sisi itakuwa ni watu ambao wa kila siku tunakuja kufanyeje? Kuchukua tu taka, lakini mchafuzi mwenyewe anakuwa yuko tu pale, yeye haelewi nini maana tunachokifanya. Kwa hiyo moja kazi ambayo tunaifanya ni kuokota hizi takataka. Kuokota taka maana yake tunatoa message, tunatoa ujumbe kwa watu, kwa jamii na wale wachafuzi kwamba kumbe tukitupa hii humu kunakuwa na ni uchafuzi. Naona kuna watu wanatoka sehemu zingine wanakuja kusafisha. Kwa hiyo na sisi pia tutoe hiyo elimu, lakini tunaposafisha tu tunakuwa tunatoa hiyo ujumbe kwa watu ambao labda hawaelewi nini ambacho wanachokifanya katika ukanda ama ukanda wetu tunataka uweje. Kwa hilo mimi nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Jacqueline Christopher Mjema, ni mwanzilishi wa initiative inaitwa Saving Waters, ambapo kikubwa inajihusisha na kuhakikisha ustawi wa mazingira na fukwe za bahari. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu walioweza kufika siku ya leo pamoja na ninyi vijana wenzangu kwa kuweza kuona umuhimu wa hili suala na uzito kwa kuweza kufika mahali hapa.
Fukwe hizi Wakati mwingine zikiwa zimekuwa zikitumika ndivyo sivyo, lakini vijana tupo na vijana ndo tunao wategemea kwa asilimia kubwa katika mazingira haya kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa safi, lakini yanakuwa salama. Niwaombe kitu kimoja, kwa chochote ambacho si cha halali kinachoenenda na uvunjifu wa amani, tafadhali tujulishane. Mnaweza mkatujulisha moja kwa moja polisi, lakini miundombinu yetu iko mizuri sana. Kuanzia pale ulipo tuna viongozi mpaka hatua utakayoamua wewe mwenyewe. Kwa hiyo swala lako ni rahisi sana. Ukiona chochote ambacho si cha kawaida, ni swala la kumjulisha kiongozi wako aliyeko karibu, naye atachukua hatua, ama yeyote yule ambaye unaona kwamba taarifa hii ikifika kwake itaweza kufanyiwa kazi kwa muda mwafaka. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wa Mji Mwema, fukwe hizi wakati mwingine zimekuwa zikitumika kufanya magendo, na mbaya zaidi, baadhi yetu tumekuwa tukilipwa pesa kidogo ambayo haiendani na uhalisia wa kipato ambacho kingeweza kupatikana na kuingia kwenye taifa tukafaidika sisi sote. Yaani mtu anapewa ujira kidogo tu, kaa hapa uangalie polisi, ukiona tu tupigie simu, we kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Vijana niwaombe kitu kimoja. Uzalendo ni kitu muhimu sana katika taifa letu. Kwa huyu atakayekuja kwenye mazingira hayo, ukishindwa kumwambia ukweli, chukua hela yake, halafu wewe kaa tu engo, halafu ukiona julisha polisi wazi.
Kazi.
Hato kushitaki popote pale, hata akikuleta polisi, mimi nitakuongezea kingine zaidi ya kila alichokupa. Tunahamasisha hili ili hawa watu ambao wanatumia fukwe zetu katika mazingira ambayo sio, tuweze kuwabainisha na hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake,